Habari za wakati huu mtazamaji wa Maurus News, ikiwa leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 12 2024. Karibu nikupitishe katika kurasa za magazeti nchini Tanzania. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment na kulike pia kwenye peji yetu ya Maurus News. Mimi ni Samuel Lasto. Tukianza na gazeti la Nipashe, Kariakoo yote sasa fungwa kamera, zabuni yatangazwa kipindi ambacho kuna timu inachunguza usalama wa majengo, wahalifu kitanzini. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Inaonekana picha wananchi wakiwa kwenye pilikapilika katika moja ya mitaa ya eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Habari nyingine, waziri abaini wimbi uvamizi maeneo ya huduma za kijamii. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Mawakili watakiwa kwenda kortini na nyaraka za kuthibitisha waliokuwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti Nipashe. Kisasi wahasi M23 DRC yaiburuza Rwanda kortini. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 16 wa gazeti Nipashe. TRA yapata mwarobaini wa pombe feki sokoni. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Nondo asimulia yaliyojiri alipotekwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Simba yatambia uzoefu mechi kafu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili, gazeti la Nipashe. Tukienda katika gazeti Majira, habari kubwa kabisa hapa. Tukienda katika gazeti Majira, habari kubwa inaandika serikali unyanyasaji wenye ulemavu basi. Dr. Biteko asema wanao wanyanyasa serikali itakula nao sahani moja. Ma RC waagizwa kusimamia mpango wa taifa haki na ustawi kwa wenye ulemavu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Inaonekana picha ya naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Doto Biteko akizindua mpango kazi wa taifa wa haki na ustawi wa watu wenye ualbino na mkakati wa taifa wa teknolojia kwa wenye ulemavu wakati wa maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu duniani iliyoadhimishwa katika ukumbi wa Diamond Jubilee Dar es Salaam hapo jana. Habari nyingine, lori la paramia Ice Costa na kuua 7. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kiongozi wa CCM auawa kwa mapanga makongorosi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili Majira. Chuo Marekani kutunuku udaktari wa heshima wa Tanzania. Chuo kikuu cha Lead Impact cha nchini Marekani kinatarajia kutunuku shahada ya udaktari wa heshima kwa Watanzania 4 mwaka huu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili Majira. Kupungua kasi maambukizi ya VVU kusiwafanye Watanzania wabweteke. Habari inapatikana katika ukurasa wa 10 hadi wa 11. Bilioni 8.6 kusaidia wananchi nishati safi ya kupikia. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili Majira. Mtaalamu ashauri watafiti waendelee kujengewa uwezo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. UN, hali ya Gaza inatisha, ni janga kubwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Majira. Tukienda katika gazeti la Uhuru ukweli daima, mapato TRA yazidi kupaa, makusanyo yaongezeka, mafanikio yaonekana, uwekezaji bandari da. Hadi mwisho wa Novemba shilingi trilioni 12.330 za kusanywa, lengo la vukwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Dr. Ndugulile azikwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 7. Habari nyingine, Majaliwa aeleza faida za mfumo utoaji haki. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ajali ya magari matatu ya ua 7, 9 wajeruhiwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Askari washikiliwa wakidaiwa kuua mtoto wa miaka 4. Serikali kugharamia bilioni 8.6 huduma za nishati safi vijijini. Habari inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti Uhuru ukweli daima. Shilingi bilioni 9 zatengwa kukarabati majengo Zanzibar. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, gazeti Uhuru ukweli daima. Tukienda katika gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa inaandika kauli ya Dr. Samia mifumo utoaji haki, asema ndiyo msingi utawala wa sheria, asisitiza mikakati changamoto za EAC. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Habari nyingine, kwa heri Dr. Faustin Ndugulile. Dr. Ndugulile azikwa, maelfu wajitokeza vilio vya tawala. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Changamoto sekta ya utalii zinachangia migogoro serikalini. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. 7 wafariki ajali ya gari Karagwe, 9 wajeruhiwa chanzo cha tajwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Bilioni 8.6 kutumika ruzuku nishati safi ya kupikia. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Tanzania Leo. Watafiti na wabunifu watambuliwe, Biteko azindua kongamano la sayansi ubunifu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili Tanzania Leo. Tukienda katika gazeti la Mwananchi, habari kubwa imeandika bei ya nyama yazidi kupaa, sasa ni maumivu. Kilo sasa yauzwa shilingi 12,000 kutoka kwenye 10,000. Wafanyabiashara kutoka nje watajwa, wauzaji wakielezea sababu unafuu kusubiriwa hadi mwakani. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. 7 wafa ajalini, polisi watangaza vita na madereva. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Mzee Mwinyi Lowassa bado vilio vinasikika. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili Mwananchi. Nondo asimulia alivyotekwa da, mateso aliyopitia. Wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Abdul Nondo amesimulia mwanzo mwisho tukio la kutekwa kwake, huku akisema bado ana hofu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5. Baba mzazi aeleza mwenyekiti wa UVCCM alivyouawa Chunya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili Mwananchi. Tukimalizia na gazeti Mwanaspoti leo tarehe 2 ya Jumatano ya mwezi wa 12 2024. Yanga yaruka mtego Algeria. Kundi A, Al Hilal wana pointi 3, MC Alger wana pointi 1, Mazembe wana pointi 1 na Yanga wana pointi 0. Kila mtu ameshacheza mechi moja moja. MC Alger versus Yanga Jumamosi Desemba 7. La Liga leo Bilbao versus Real Madrid ni saa 5 usiku uwanja wa Mems. Hapa Faisal pale Hawa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwanasport. Constantine versus Simba Jumapili Desemba 5. JKT ya nusa ubingwa BDL. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Idi Pialali pambano na Mfaume lilikuwa na maajabu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 10 hadi wa 11. Arsenal versus Man United, uwanja ni Emirates jijini London, muda ni saa 5:15 usiku. Mashabiki 60,764 kushuhudia game hiyo. Premier League kali leo, Newcastle United versus Liverpool saa 4:30 usiku. Southampton versus Chelsea ni saa 4:30 usiku. Hii ni Aston Villa na Brighton saa 5:35 usiku. Top 5 Premier League, Liverpool akiwa anaongoza, Arsenal anafuatia, Chelsea anafuatia, Brighton na Man City akiwa wanafuatia pia. Kwenye mitandao mingine ya kijamii unatupata kama Maurus News, Instagram, X, Facebook, Twitter na mitandao mingine ya kijamii unatupata kama Maurus News. Asante kwa eli kwa sasa.